I'm actually working on my album and a studio album for Sevens, as you all know or have seen on social media. I also opened recently an agency as well as a recording studio. So I'm having a studio album and a Nadia Mukami album and launching my first artist in 2022.
E bwana, kama kawa kama kawa, mambo vipi wewe unayetazama video hii? Kama kawaida, karibu hapa Mizuka Media, your number one entertainment channel. E bwana, msanii Nadia Mukami amemtambulisha msanii wake wa kwanza kabisa. Msanii huyo kupitia ukurasa wake wa Instagram alifunguka kwa picha ya huyo msanii wake @latinohofficial ikiambatana na maneno haya: I introduce to you @latinohofficial, a 22-year-old youth from Likoni, Mombasa. His vocal ability, melodies, songwriting and personality is what wowed me to take him under my wing. Ladies and gentlemen, tomorrow at 12 noon we release our first single together, Siwezi. Follow him across all social media platforms as Latinohofficial and let's support this young man. For business and bookings and inquiries. Akaacha email hapo chini pamoja na nambari ya simu. Kusema kweli, mtazamaji wangu, haya ndo mambo ningependa kuona zaidi na zaidi yakitokea katika industry yetu ya burudani hapa East Africa. Yaani ningependa kuona msanii mkubwa anamshika yule mdogo na kumpatia support, ama anampatia mbawa na yeye aweze kupaa. Na kama una maoni au mapendekezo, basi niachie hapo chini kwenye comment section. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapotoa habari zingine kuhusu industry yetu ya burudani hapa Kenya, East Africa na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi unakuwa wa kwanza kabisa kupata habari. E bwana, mimi naitwa Rish Mizuka aka Rish Mizuka Soldier kutoka Mizuka Media. E bwana, inshallah.